Mwenyekiti wa mchezo wa Miritini Martial Arts Academy Joseph Kihunyu ametaka jamii na wadau wa michezo kuja pamoja kuona kwamba timu hiyo inaweza kusafiri hadi jijini Nairobi kwa mashindano. Kihunyu amesema hayo wakati wa timu hiyo ilipokuwa ikijitayarisha kwa mashindano hayo. Amesema wana mipango kusafiri na wachezaji 60, hivyo wanahitaji usaidizi kutoka kwa washikadau mbalimbali.
There is a competition we have been invited at Nairobi at the Nyayo National Stadium. It's a competition that we value and we know it is going to be a game changer. We have participated in various competitions at Kwale County. We have participated at the Mombasa County competitions, and in all these competitions we have done our best and we have emerged top 3. By being invited to Nairobi is a way that shows that we have been recognized and we need to go and make an impact. As a committee, we have sat and out of a population of 116 children, we are targeting to take 60 to Nairobi. In order to take 60 of our children to participate in Nairobi, we have a budget. We know it's a tall order, but we know with your assistance, with the assistance from well-wishers, we'll be able to participate in this competition that will be held on 7th and 8th of December.
Aidha, mkufunzi wa Miritini Martial Arts Academy Edwin Nambana anasema wameshirikiana na Mombasa Walk ili kuhakikisha vijana wanajitenga na utumizi wa mihadarati mitaani.
Kama Miritini Martial Arts Academy ni hisani tunayoiomba kwamba tukijiandaa kwenda tournament kama ile, si kwamba tuna ule uwezo, lakini tunaamini kwamba kupitia nyinyi ambao watazamaji wetu mmeweza kushika mkono kwa njia moja ama nyingine, tukaenda pale Nairobi, maana gharama ya mtu mmoja kutoka hapa pale Nairobi na kuparticipate kwa ule mchezo si gharama ndogo, lakini chote kile ambacho muhisani alisimama nacho sisi tutashukuru kama wana Miritini Martial Arts Academy. Tungeomba Jomvu Sub County kwa ujumla ishirikiane na sisi katika mchezo huu na hata wale ambao wako nje ya Jomvu Sub County, ili kuhakikisha kwamba katika kila eneo bunge tumefundisha watoto nidhamu, tumeondoa katika madawa ya kulevya, tumeondoa katika mimba za mapema kupitia michezo kama hii ambayo inafundisha nidhamu na inakuza watoto na hata watu wazima kwa ujumla.
Kwa upande wake, Grace Rungu ambaye ni mwalimu katika shule ya upili ya Miritini amesema wameshirikiana na klabu ya Miritini Martial Arts Academy kuona kwamba wanakuza vipaji toka shuleni. Amesema hawalengi mchezo wa taekwondo pekee bali hata riadha, rugby na soka pamoja na michezo mingine. Vilevile ameongeza kwamba shule ya Miritini wanajituma kimichezo kuona kwamba wanawajengea kesho bora vijana.
The 16th of November here, we are having our open day where we're looking at developing talent through martial arts in conjunction with the Miritini Martial Arts Academy. We are looking at how can we use or how can we channel Taekwondo and bring about discipline when it comes to our students. And not only Taekwondo, we have students who are in rugby and football, where we try to nurture their talent based on the vision of the school. We're really, really looking forward to this, and we're looking at how can we develop our young innovators, our young footballers, our young basketballers and rugby players so that they can be model citizens.
Hata hivyo, mkufunzi wa soka katika eneo hilo Coach Hassan amesema wamesimama kidete kuona kuwa vijana wanashiriki michezo hasa wakati huu wa likizo ndefu.
Tumepanga tu so far ukiangalia kuna watoto wako wengi hapo, kwa tushaingia kila mzazi, tushakomiti na kila mzazi na wameleta watoto wao, kwa hivyo upande hakuna shida, iko sawa.
Wakati huu ambapo wanafunzi wanaendelea kusherehekea au kufurahia likizo ya miezi 2, timu hii ya Miritini Martial Arts inalenga kufika kule jijini Nairobi kwa ajili ya mashindano ambayo itaanza tarehe 7 hadi tarehe 8 mwezi wa Disemba. Haba na haba hujaza kibaba, chako kidogo cha mwingine kingi kitaisha kwamba timu hii inafaulu katika azma ya kuendeleza talanta ya vijana. Kutoka hapa Miritini World Bank, mimi ni Ali Vincent.